Alikamwe.
Pomkai.
E bwana, vipi?
Safi bwana, niambie ndugu yangu.
Safi bwana, tumetoka hapa kuzungumza na mzazi wa Israel Mzee Mwenda ambaye yeye anajitambulisha kama mzazi lakini pia ni msimamizi wake, na ameeleza mengi kweli kweli kuhusiana na swala la mtoto wake, akibainisha hivi kwamba Yanga mlimtuhumu Israel Mwenda na baada ya kutuhumiwa kuhusiana na kuuza mechi dhidi ya Simba akasimamishwa ili kupisha uchunguzi. Lakini hii leo, jana na leo, rais wako kwa maana Engineer Hersi Said amezungumza na huyu mzee na kubainisha kwamba kijana hajakutwa na tuhuma yoyote. Sasa hili klabu napaswa kulitolea ufafanuzi wa kina, manake hapa inavyoonekana ni kama mmemtuhumu kijana alafu mnamharibia maisha yake, karia yake ya kabumbu. Alikamwe, karibu.
Asante sana Pomkai, na uzuri ni kwamba na mimi nilikuwa nikimsikiliza mzee wakati akitoa ufafanuzi wake hapo dakika chache zilizopita.
Karibu.
Kwanza kabisa Pomkai, Yanga ni taasisi ya mpira wa miguu ambayo inafanya kazi chini ya miongozo yote ya TFF, CAF na FIFA.
Naam.
Na katika miongozo hiyo kwenye kudili na mchezaji iko miongozo ambayo tumepewa kwenye kutambua wasimamizi wa wachezaji kama taasisi, kwamba unamtambua msimamizi wa mchezaji kwa namna gani.
Naam.
Sasa mzee Mwenda kama ambavyo amezungumza hapo, anaweza kweli kuwa baba mzazi wa Israel Patrick, lakini kwa taasisi yetu hakuna mahala mchezaji huyu alimtambulisha kama msimamizi wake au mwakilishi wake kwenye mambo ya kimkataba.
Naam.
Ili nikasema la kwanza nilitolee ufafanuzi.
Na uko sahihi.
Israel, yes, ametua Yanga na baadaye akaongeza mkataba. Maana yake kwenye ile miongozo ya TFF na CAF alikuwa na nafasi ya kumtambulisha mwakilishi wake na hakumtambulisha baba yake mzazi kama mtu anayemwakilisha. Hilo ni la kwanza ambalo ningesema niliwekewe vizuri na Watanzania waweze kulifahamu. La pili ni kuhusu tuhuma za rushwa ambazo zimeelezwa hapo na mzee akautolea mfano mchezo wa dabi dhidi ya Simba ambao uliisha goli 2-2. Mchezo huu Pomkai, Israel Patrick Mwenda alicheza, lakini nipende kutaarifu umma tunapozungumza hivi public tuwe ni watu ambao wenye kumbukumbu ili tusipoteze au tusidanganye umma.
Yo. Naam.
Baada ya mchezo huu Young Africans ilicheza michezo mingine mitano na Israel Patrick Mwenda akiwa sehemu ya timu. Mchezo wa mwisho wa Israel Patrick Mwenda ni mchezo uliopigwa uwanja wa KMC dhidi ya Namungo Football Club, Israel Patrick Mwenda akianza mchezo huu. Inaeleweka vipi leo unasimama mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba Yanga walimsimamisha huyu mchezaji wakimshutumu ameuza mechi kwenye mechi dhidi ya dabi, alafu Yanga hiyo hiyo ikaendelea kuwa na huyo mchezaji na ikamtumia kwenye mchezo wa tano tena mbele dhidi ya Namungo Football Club pale KMC, ambako Yanga tulishinda goli 3-1. Kwa hili pia inabakia kuwa swali la kujiuliza kwenye wachambuzi hapo na Watanzania ambao wanafuatilia mahojiano hayo kwamba Israel Patrick Mwenda baada ya mchezo huu ambao unasemwa bado Young Africans aliendelea kutumika na bado aliendelea kucheza, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao ulipigwa sina kumbukumbu exactly ya tarehe, lakini michezo mitano baada ya mchezo huu.
Sawa, hilo tumelipokea.
Hilo la pili hilo nalitolea ufafanuzi.
Ndio.
Tunakwenda jambo la tatu. Jambo la tatu ni kuhusu taarifa sahihi sasa ya sakata lenyewe.
Naam.
Baada ya mchezo huu Israel Patrick Mwenda alitoweka kambini. Baada ya mchezo huu wa Namungo alitoweka kambini na hakuwa ametoa taarifa yoyote club, aidha kwa meneja wa timu, kwa captain wa timu, kwa kocha au kwa afisa mtendaji mkuu. Hizo ni njia nne ambazo mchezaji anaweza kuzitumia kuwasilisha taarifa yake. Baada ya kutoweka huko, ofisi ya mtendaji mkuu Ilifanya jitihada ya kuwasiliana na Israel kwa ushahidi wa barua wa kumtumia kwamba anatakiwa aripoti kwenye eneo la kazi, na ukizingatia huo ulikuwa umeshakuwa ni mwezi wa 6 sasa, ambao ndio ulikuwa mwezi wa kukimbizana michezo back to back kuelekea kwenye kumaliza msimu. Kwa hiyo hakuwa ameonekana kambini, hakuwa ameonekana klabuni, na tulimtumia barua zaidi ya 2 kumjulisha kwamba unatakiwa uripoti kambini, unatakiwa uripoti kambini, kama kuna shida yoyote tujulishe. Palikuwa pako kimya.
Ndio.
Lakini mnamo tarehe 3 ya mwezi wa saba, Israel Patrick Mwenda aliiandikia barua uongozi wa Young Africans, na barua hii naomba niisome kidogo kama muda utaruhusu hapa.
Karibu, karibu.
Barua hii aliandikwa kwa uongozi wa Young Africans na inasema yahusu ni maelezo kuhusu uamuzi wa kujiweka pembeni na timu. Akasema, napenda kufafanua kwamba hatua hiyo haikutokana na utovu wa nidhamu, kukataa majukumu yangu wala kutokuwa tayari kuitumikia timu, bali ilitokana na kujitathmini kwa kina katika kipindi muhimu ambacho timu ilikuwa inapambana kufikia malengo yake. Baada ya kutathmini mwenendo wa kiwango changu cha uchezaji katika kipindi hicho, niliona ni busara kuchukua hatua ya kujiweka pembeni kwa muda ili nisiwe sababu ya kuathiri jitihada ambazo timu ilikuwa ikizifanya kufanikisha malengo yake. Kama mchezaji anayetakia mema timu, niliamini kuwa maslahi ya timu yanapaswa kupewa kipaumbele kuliko maslahi binafsi. Uamuzi huu ulihitaji ujasiri mkubwa, lakini niliuchukua kama sehemu ya uwajibikaji wangu na ni ishara ya kuheshimu malengo ya pamoja ya timu. Naomba uongozi upokee ufafanuzi wangu kwa uelewa, huku nikisisitiza kuwa nitaendelea kuiheshimu timu, viongozi na benchi la ufundi na majukumu yangu kama mchezaji wa hii klabu. Barua hii Israel aliandika tarehe 3 mwezi wa 7, na ukisikiliza hapo anasema naomba mpokee ufafanuzi wangu. Maana kama hatoa ufafanuzi utathibitisha kwamba tulishamwandikia zaidi ya mara 2 nyuma tukimuomba atupe ufafanuzi kwa nini hayupo kambini, kwa nini ametoweka, kwa nini hakuna taarifa yake. Kwa barua hii Israel anasema yeye hakuwa sawa kisaikolojia, ndio maana aliamua kujiweka pembeni na timu. Sasa kwenye football Konkai, naam,
Sasa Ali utapata muda mzuri sana tupate maneno kutoka kwa wadhamini wetu. Tukirejea tutazungumza. Kamwe tumerejea tena hewani,
ndio.
na wakati napata mapumziko mafupi nimekuuliza hilo swali, lakini kabla ya kulijibu hilo swali, kama kuna ufafanuzi mwingine unaweza kuendelea kuutoa ili wasikilizaji wajue undani zaidi.
Ya, nianzie hapo kwenye kujibu hilo swali la msingi ambalo umeniuliza ili pia wasikilizaji wasichanganye maelezo.
Naam.
Swali lako unauliza ni kweli kuna tuhuma ambazo klabu ilimpa Israel Patrick Mwenda za kuuza mechi kama hivyo ambavyo umesema.
Naam.
Jibu ni kwamba hayupo na hakuna sehemu uongozi wa klabu ya Young Africans ulimtuhumu Israel Patrick Mwenda kuuza huo mchezo ambao umezungumzwa hapo na mzazi wake, na nikakuelezea vizuri kwamba baada ya mchezo huo kuisha, bado mchezaji huyo aliendelea kuwa sehemu ya timu, aliendelea kufanya mazoezi na timu na aliendelea kucheza, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa mchezo dhidi ya Namungo Football Club.
Ndio.
Sasa mtu akikwambia kwamba kijana wangu walimtuhumu kuuza mechi, sijui kiongozi hivi, na viongozi hao wakaendelea kumpanga kijana huyo akaendelea kuwa sehemu ya timu na akaendelea kucheza, nyi wenyewe mtajumlisha na kufanya tathmini yenu kwenye hilo jambo.
Sasa kabla ya kuendelea hapo, kwa hiyo maneno aliyozungumza baba yake Israel ni uongo, na maneno ambayo amezungumza kwamba rais wa klabu amemtafuta lakini hawakufika ukomo, anachohitaji ni kwamba klabu msafishe Israel, hakuna uhalisia wowote.
Mimi nazungumza kwa kauli ya taasisi ya Young Africans Sports Club. Sizungumzi kwa mawasiliano na nani.
Naam.
Nazungumza kwa information za taasisi na taratibu zinavyotakiwa kuwa.
Sahihi.
Hakuna mahala ambako mchezaji huyu ametuhumiwa aidha na kocha, aidha na captain wake, wachezaji wenzake au viongozi kwamba amehujumu huo mchezo husika ambao umetajwa.
Na nikakupa mfafanuzi kwamba baada ya mchezo huo kumalizika ambao uliisha kwa sare ya 2-2, bado Young Africans iliendelea kucheza na kumtumia mchezaji huyu kwenye michezo inayofuatia, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Namungo Football Club tarehe 25. Huo mchezo ambao unaosema wa Simba ulikuwa tarehe 3 ya mwezi wa 5. Aliendelea kubakia kambini na aliendelea na mazoezi na alicheza mchezo wake wa mwisho tarehe 25 ya mwezi wa 5 Young Africans dhidi ya Namungo. Kwa maana nikasema wewe una kazi yako hapo ni kuchukua maneno ya huku, hutakiwi kuthibitisha ya kwangu wala ya nani. Wewe chukua ufafanuzi, kwa sababu mimi jukumu langu ni kutoa ufafanuzi wa taasisi, sina jukumu la kukuaminisha wewe.
Sahi.
Nataka wanachama na mashabiki na Watanzania waelewe position ya club na waelewe sakata hili nini ukweli ambao uko nyuma yake. Kwa hiyo hakuna hilo jambo, hakuna mahala popote ambako Israel alituhumiwa kwamba ameuza huo mchezo na klabu iliendelea kumtumia huo mchezaji mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 5, ndiko ambako alikula nyoya akapotea kambini.
Sasa
Sasa basi, hoja nyingine ambayo imetolewa hapo ni hoja ya kutokulipwa mishahara yake.
ndio. Shahara. Naam.
Hiyo nilikutajia hapo ilikuwa tarehe 25 tunacheza na Namungo Football Club ya mwezi wa 5. Huo ni mwezi wa 5 na ndio ulikuwa mchezo wa mwisho wa Israel Patrick Mwenda kuhusika kambini. Barua ambayo ameiandikia club, ameandika barua hiyo mwezi wa 7 tarehe 3. Sasa basi, ukiandika barua kama hivi kwamba hauko sawa kisaikolojia, kwamba unajiona hauko fit kiakili kupambania timu, sisi kama uongozi tunatambua situation hizo. Mchezaji anaweza akawa hayuko fit kiakili, anaweza akawa hayuko fit kimwili, na ndio maana mchezaji kama Clement Mzize amekosa msimu mzima, lakini hujasikia mahala hata posho yake hajapewa.
Ndio.
Alikuwa anatimiziwa majukumu yake yote, kwa sababu haki inakwenda sambamba na wajibu. Ndio unaumwa, lakini ziko taratibu za mawasiliano pengine na daktari wa timu ambazo unakuwa unaripoti na klabu inakuwa na taarifa sahihi. Mchezaji kama Dickson Job naye ameukosa msimu mzima. Mchezaji kama Yao alikuwa ameumia, amekosekana msimu mzima, lakini stahiki zao wote walikuwa wanapewa kwa sababu ni haki zao, na wao walikuwa wakitimiza wajibu wao kama sehemu ya wafanyakazi wa hii taasisi ya Yanga. Sasa kuhusu Israel Patrick Mwenda, yeye alitoweka na hakuwa amesema chochote mpaka mwezi wa 7. Na alipotuma barua hii, kwa sababu tayari alikuwa ameshatoweka mwezi wa 6, siku 5 kumalizia mwezi wa 5 na mwezi wa 6 wote, uongozi ulimtaka aje mbele ya kamati ya nidhamu ili aweze kuelezea kwanza, mbali na kusema niliamua kukaa pembeni kwa sababu ya kiakili, lakini kwa nini ulikuwa mtoro kazini na ulikuwa utoe taarifa yoyote? Kwa hiyo itakiwa aje asimame mbele ya kamati ya nidhamu atoe taarifa yake. Hakurudi, hakufanya hivyo na hajaonekana mpaka leo ninavyozungumza na wewe. Tunamsikia mzazi wake akizungumza kwenye chombo cha habari.
Ndio.
Israel Patrick Mwenda alisaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Young Africans.
Okay.
Amehudumu mwaka mmoja, bado misimu miwili kwenye mkataba wake. Hivyo kimkataba ni mchezaji wa Young Africans na anatakiwa aripoti kwenye kituo chake cha kazi, arudi na afate vile ambavyo ofisi ya mtendaji mkuu imemwelekeza kwa hatua za kinidhamu kwa kuondoka kambini pasina kutoa taarifa yoyote kwa kipindi cha mwezi mmoja na siku kadhaa.
Ali, kama unamtambua ni mchezaji wenu na bado ana mkataba, kwa nini hujamtambulisha siku ya tamasha lenu?
Swali zuri sana.
Ndio.
Utawezaje kumtambulisha mchezaji ambaye haumuoni, Sheikh? Ameondoka kambini, nimekuambia mwezi wa 5 tarehe 25. Hapo msimu haujamalizika. Msimu umemalizika mwezi wa 7 kwa mechi ya mwisho ya kimashindano ya Tanzania. Tarehe 30 mwezi wa 6 ulikuwa mwisho wa ligi kuu, lakini kulikuwa na mchezo wa CRDB ambao ulikuwa ni mwezi wa 7 mwanzoni, ndio kalenda ya 25 26 ilimalizika. Kwa hiyo mchezaji huyu alitoweka kusikojulikana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.